Akipokea vifaa hivyo, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo pamoja na viongozi wengine, licha ya kushukuru ubalozi wa China kwa kutoa msaada huo, amebainisha kwamba uboreshaji wa kituo unaendelea ikiwa ni pamoja na ujenzi wa majengo mbalimbali na wahudumu wa afya.
Kama mnavyoona, kituo cha afya hiki kipo kwenye hatua za mwisho na tayari kimeshaanza kutumika na wananchi wengi wameanza kutumia kituo hiki, lakini kimekuwa kina upungufu tu wa baadhi ya vifaa tiba, na wenzetu wa balozi wa China wameona ni vizuri wakaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano, na leo wameamua kukabidhi vifaa vitatu. Kimoja mashine ambayo itakuwa inatolea dawa za usingizi wanaita anesthesia machine, ambayo gharama yake ni milioni kama 52, lakini pia wametoa na kitanda cha kufanyia operation ambacho gharama yake ni milioni 5 na pia wametoa na taa kwa ajili ya chumba cha kufanyia operation.
Kwenye hili la maendeleo, kama meya ambayo yuko kwenye serikali ya awamu ya tano, pale ambapo viongozi tunashikana mikono hatutakwamishana. Mkuu wa mkoa, jambo lolote unalotaka kwenye jiji hili ukilianzisha, ukiliinitiate, tutaliendeleza sisi. Kama ambavyo hata kwenye elimu ulikuja na mkakati, lakini bado tukakuunga mkono. Umekuja na hoja hata hapa hii kituo ulikianzisha wewe kwa mara ya kwanza kupewa kiwanja cha awali, lakini jiji tumeendelea kuendeleza eneo hili na kununua maeneo makubwa ili kuhakikisha wananchi hawaisogelei kwa karibu, ili tupate eneo kubwa. Tumeendelea kulipia na bado tunadaiwa, kuna eneo ambalo tutaendelea kuongeza.
Dr. Simon Chacha ni mganga mkuu wa jiji la Arusha, anasema vifaa hivyo vilivyotolewa na China vinafanya kituo hicho kupokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 91 na kwamba tayari ujenzi wa jengo la mionzi umekamilika, huku mwakilishi wa ubalozi wa China akiahidi ushirikiano zaidi.
Halmashauri ya Jiji la Arusha kupitia mapato yake ya ndani imeweza kutoa shilingi milioni 70 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mionzi X-ray ambalo liko hatua ya umaliziaji. Baada ya kukamilika huu mradi, tutaimarisha hali ya utoaji wa huduma jamii na wakazi wa kata ya Murriet na majirani wanaozunguka eneo hili.
On behalf of the Chinese Embassy in Dar es Salaam, we are very much grateful, and we would like to acknowledge the great effort to promote the welfare and the medical situation to help improve the medical situation in Tanzania.
Katika kata hii tulikuwa hatuna kituo karibu. Hiyo imetuwezesha kama sisi wamama, watoto, pia hata ikitokea mgonjwa wa haraka pia tunapata kituo cha karibu cha kuweza kutusaidia.
Kituo hicho kilianza kutoa huduma Novemba 7 mwaka jana na ni moja kati ya vituo 17 vya serikali vinavyotegemewa kutoa huduma za afya katika halmashauri ya jiji la Arusha. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.